Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Hii ni stori nyingine kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Mei 3 mwaka 2018, ambapo upelelezi wa kesi inayomkabili meneja wa fedha wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Prosper Kimaro ya kujilimbikizia mali zenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 zisizolingana na kipato chake bado haujakamilika. Wakili wa serikali mkuu Vitalis Peter amemweleza hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa kesi ilipangwa kwa ajili ya kutajwa na kwamba upelelezi bado haujakamilika. Baada ya kueleza hayo, hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 5 mwaka 2018 huku akiutaka upande wa mashtaka kukamilisha upelelezi. Mshtakiwa huyo amefunguliwa kesi hiyo chini ya kifungu cha 2714 cha sheria kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kimaro anadaiwa kumiliki nyumba zenye thamani ya shilingi bilioni 1.1 na magari yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300 zisizolingana na kipato chake, ambapo anadaiwa ametenda kosa hilo kati ya mwaka 2012 na mwaka 2016. Inadaiwa kuwa mshtakiwa akiwa maeneo ya Temeke kama mtumishi wa umma wa TPA alikutwa akimiliki mali zisizolingana na kipato chake halali cha dhamani na cha sasa. Mali hizo ni nyumba mbili zilizopo mtaa wa Uwazi Temeke zenye thamani ya shilingi milioni 124.2, kiwanja kilichopo Yombo Vituka chenye thamani ya shilingi milioni 12.9. Nyumba mbili zilizopo Temeke zenye thamani ya shilingi milioni 63.5, nyumba tatu zilizopo Temeke zenye thamani ya shilingi milioni 159. Nyumba nyingine tatu zenye thamani ya shilingi milioni 170.1, nyumba nyingine moja yenye thamani ya shilingi milioni 71.3 na kiwanja kilichopo Temeke chenye thamani ya shilingi milioni 35. Pia kiwanja chenye thamani ya shilingi milioni 25 kilichojengwa nyumba tatu za milioni 159 pamoja na nyumba nyingine moja yenye thamani ya shilingi milioni 106. Pia nyumba zenye thamani ya shilingi milioni 214, nyumba nne eneo la Viziwaziwa Kibaha mjini zenye thamani ya shilingi milioni 199.7 na nyumba nyingine iliyopo Kilimahewa Tandika yenye thamani ya shilingi milioni 70. Pia anamiliki magari aina ya Toyota Land Cruiser lenye thamani ya shilingi milioni 180.1, Mitsubishi lenye thamani ya shilingi milioni 38.4, Massey Ferguson lenye thamani ya shilingi milioni 24 na trailer lenye thamani ya shilingi milioni 4.5. Mengine ni Toyota Harrier yenye thamani ya shilingi milioni 35.8, trailer lenye thamani ya shilingi milioni 4.8 na Massey Ferguson lenye thamani ya shilingi milioni 19.1. Endelea kukaa karibu na AYO TV kupitia peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kwa ajili ya kupata habari zetu nyingi nyingi zaidi kama hizi kutoka mahakamani na nyingine mbalimbali. Lakini vile vile usisahau kupita katika Twitter yetu ya Millard Ayo. Usisahau pia kutembelea website yetu ya millardayo.com na vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.